Ya Allahu ya Allahu ya Allah, ya Allahu ya Allahu ya Allah.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala na tunaomba rehema na amani zimfikie sana mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, Mtume Muhammad. Alamuddin anasema tofauti yetu na watu wa bidaa ni kwenye mazishi yetu. Sawa, namna tunavyozika watu wetu sisi, watu wa bidaa hawezi kuzika watu wao hivyo. Sawa. Kwa hiyo hivi inavyosimuliwa hapa, namna alivyozikwa Ahmad ibn Taymiyyah, huyo anasema haya ndio mazishi ya kisunna. Yalokuwa hayataki kufanywa kama yalivyofanywa ya huyu bwana hapa, hayo ndo mazishi ya bidaa. Huo ndo msimamo wake na hayo ndo maelezo anayotupa sisi. Nimesema ninasoma hichi kitabu kama kilivyo na kuzungumza historia kama ilivyo. Haya. Wala shaka anna janazata al-imami Ahmad ibn Hanbal, anasema na hakuna shaka kwamba mazishi ya Imamu Ahmad ibn Hanbal kanat haila, yalikuwa ni makubwa mno, makubwa sana, lakini yeye hakupata kitu cha kulinganisha na mazishi ya Ahmad ibn Hanbal ila haya ya Ahmad ibn Taymiyyah. Anajaribu kulinganisha, ila anasema ya Ahmad ibn Hanbal yalikuwa makubwa sana, Azima, sawa, makubwa kweli kweli, na utukufu ndani yake pia. Bisababi kathrati ahli baladi, kwa sababu ya wingi watu wa mji wake, wajitimaihim lidhalika, na namna walivyokusanyika kwa ajili ya hilo. Sawa. Wa Sheikh Taqiyuddin ibn Taymiyyah, na Sheikh Taqiyuddin ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, anasema yanakaribiana ya Ahmad ibn Hanbal alikuwa makubwa sana, lakini nayo yumo Ahmad ibn Taymiyyah katika watu waliozikwa mazishi makubwa sana. Yeye huyu anasema ubwana yeye tufia bibaladi, alifishwa katika mji wake Dimishki, Damascus. Wa aluha, sawa, na watu wa hapo Damascus, la yashuruna ahla Baghdadi kathra, hawawezi kulingana na watu wa Baghdadi kwa wingi. Kwa hiyo kama ingelikuwa namna watu wa Baghdadi walivyokuwa wengi, ndivyo ambavyo watu wa Damascus wakati huo wangekuwa wengi hivyo. Anamaanisha na Ibn Taymiyyah angepata mazishi makubwa kama ya Ahmad ibn Hanbal, isipokuwa watu wa Damascus wakati huo hawakuwa wengi kama ilivyokuwa watu wa Baghdad. Hiyo ndio tofauti anayotoa. Walakinahu mujtamau, lakini watu hao wa Damascus na uchache wao walikusanyika lijanazati kwa ajili ya mazishi ya shekhe wao, ijtimaa, mkusanyiko ambao lau jamaahum sultanun qahir, kama ingelikuwa kuna mfalme mkorofi analazimisha watu kufanya kitu, angewakusanya. Sawa. Wadiwanun hasin, na kama kuna kitabu ambacho ni chenye kudhibiti maandishi, kuhakiki matukio, kama ingekuwa wamekusanyika kwa nguvu, kuna mtu anawalazimisha, au kuna kitabu cha kuorodhesha watu waliohudhuria mazishi ya bwana mkubwa kama huyu, anasema la mabalaghu hadhihi alkathrata allati intahu ilaiha, wasingefikia wingi huu ambao wameukomea wingi huu hao watu wa mji wa Damascus, kwamba walikuja kwa wingi kiasi kwamba kama ingelikuwa labda kuna mahala watu hawafanyi kitu ila walazimishwe. Sawa, ina maana mtu anapolazimishwa kitu si atakuja sana kwa sababu anaogopa adhabu. Basi watu kama wangekuja kwa kuogopa, labda kuna mfalme anawalazimisha, wasipokuja wataadhibiwa. Pamoja na hivyo wasingefikia wingi wa watu waliokuja kuhudhuria mazishi ya Ahmad ibn Taymiyyah, tena kwa ridhaa yao na kwa hiari na mapenzi yao. Ndicho anachojaribu kutufundisha hapa. Haya, hadha hili limetokea ma annahu, pamoja na kwamba yeye huyu bwana kwa hakika mata bil khala, amekufa gerezani, masjuna, hali ya kuwa kafungwa. Min jihati sultani, kutokana na upande wa mfalme mmoja, sawa, aloagiza huyu bwana afungwe. Sawa, amri ya kutoka upande wa mfalme kwamba huyu bwana afungwe. Kweli akafa huko gerezani huku kafungwa. Wakasiru minal fuqaha, na wengi katika mafukaha wanachuoni wa elimu ya sheria, sawa, yadhkuruna anhu ashiyaa, Wanazungumza vitu kumuhusu huyu bwana kathira, vingi, sawa. Mimma yanfuru minha ahlul adiyan, vitu ambavyo watu wenye dini wakivisikia wanakimbia. Pamoja na hivyo kwamba huyu bwana wanachuoni wanasema habari kumuhusu ambazo watu wenye dini wakisikia wanakimbia, sawa. Lakini hilo halikuzuia watu kumkusanyikia huyu bwana kwa ajili ya kumzika, kuhudhuria mazishi yake, sawa. Watafaka wafatuhu, na imewafikiwa kwamba kifo chake kilikuwa ni sahari lailatul ithnain, usiku wa manane wa kuamkia Jumatatu. Almadhkuru, hiyo Jumatatu inayozungumzwa kwamba ndio shehe alikufa katika Jumatatu hiyo, sawa. Tunakwenda taratibu, mimi nataka tu tuyazungumze haya kwa mukhtasari kuhusu bwana mkubwa huyu na mazishi yake yalivyokuwa, sawa. Haya, anasema, wanasema wajaa sahibu Shamsuddin Gabriel ila naibi alqala, akaja huyu bwana wa sheria anaitwa Shamsuddin Gabriel, sawa, akaja ila naibu alqala, kumjia naibu wa gereza, sawa, wa ile mahabusu. Huyu kaja faazahu fihi, akampa pole pale pale gerezani kabla yule bwana hajatoka, amekuja kumpia pole pale gerezani, sawa. Yani anampa pole wale watu walioifiwa na yule bwana mkubwa. Alikuja huyu bwana Gabriel, sawa, akawapa pole. Wajalasa indahu, na akakaa hapo. Wafataha babul qalaa, akafungua mlango wa ile mahabusu wa babul qaa, na babu mlango wa kile kichumba rasmi kabisa. Mahabusu ni ile yote, lakini mle ndani kuna kichumba rasmi kabisa ambacho yule bwana alifungiwa peke yake. Mnasema vote vikafunguliwa, liman yadkhul, kwa mtu mwenye kuingia ili yahudhurie mauti wakati alipomfika yule bwana mkubwa pale mahala alipomfikia. Min alkhawasi, katika watu maalumu, mabwana wakubwa wale ambao wanaingia kwa taratibu za kiheshima na nidhamu maalumu iliyopangwa kwa ajili yao, wala sahabu. Lakini na wenza huyu bwana alikuwa na wafuasi wengi, kwa hiyo nao wakaidhinishwa. Wala hababu, na wapenzi wake, kila mmoja anaisimulia historia jinsi ilivyomfikia na namna alivyoishuhudia. Fajitama inda sheikh, sawa, walikusanyika hapo kwa shekhe, fi qaati, katika kile kisero chake, khalqun, watu, min akhsai ya sahabi, katika watu ambao maalumu kabisa katika wafuasi wake, min albaladi, tangia katika mji mzima wa Salihia na eneo lote la Salihia. Wajalasu haulahu, wakakaa kumzunguka, wahum yabkun, na hali ya kuwa wanalia. Huyu naye anasimulia tangia mwanzo kama ambavyo mwenzake alisimulia kuanzia mwanzo. Kwa msishangae mbona habari inaenda ikirudia. Hawa ni watu wanaosimulia tofauti tofauti, kila mtu kwa kadiri ya alivyoshuhudia. Yabkuna, wanalia, wayathnuna, na wanamsifu, wanamtaja vizuri. Sasa huyu bwana anaotusimulia hichi kisa anasema wa kuntu man hadhara hunaka, nilikuwa pamoja, sawa, na watu waliohudhuria hapo. Huyu msimulizi, sawa, anasema mimi nilikuwa pamoja na watu waliohudhuria hapo toka wakati mzee yuko mahabusu kule kwenye kile kisero chake, mimi nilikuwepo katika watu waliohudhuria. Huyu bwana anaotupa hichi kisa naye, sawa, mashekhi na al-Hafidh, pamoja na shekhe wetu Hafidh, sawa, hawa ni mabingwa wa elimu ya hadithi, Abil Hajjaji Al-Muzzi, sawa, huyu bwana mkubwa katika mabwana wakubwa wa elimu za tarjama, kuzungumza habari za wanachuoni na kuzitoa taarifa zao na manakibu zao na nini. Ana kitabu kikubwa sana kinaitwa Tahdhibul Kamal. Huyu mheshimiwa huyu alikuweko naye hapo katika jumla ya watu waliohudhuria. Anasema rahimahullah, Mungu amrehemu. Wakashaftu ani wajihi, huyu bwana anasema nikaufungua uso wa shekhe, Wanadhartu ilaihi, nikaangalia wala rasihi amama, na kichwani kwake kuna kilemba bado, biadhbati maghuruza, ambacho kimezuiliwa na yani ile sehemu ya kichwani kawekewa kama egemee wakati hajatolewa, kipande cha kimti kilichotengenezwa vizuri kikawekwa upande wa kichwani kwake kusudi kichwa chake kisiwe kimeelemea chini. Sasa mtu akilazwa vile ukimwekea kitu kinakuwa kama mto hivi. Anasema wakati alahu shaib, na nikakuta kwa hakika mvi zilikuwa zimemzidi, akthara mimma faraknahu, mvi zilikuwa ni nyingi kuliko tulivyokuwa tumemuona mara ya mwisho tulipoachana naye. Anasema shekhe, mvi zilikuwa nyingi. Sawa, muda mrefu kidogo alikuwa ameachana, maana ukafungwa muda mrefu. Unaona, anasema nilivyomfungua nikakuta kidogo nani mvi zimezidi. Sawa, ni watu wa taarifa wana historia, kwa inabidi waseme kitu kila kitu jinsi walivyokiona. Wa khabara alhadirina, na akawapa habari watu waliohudhuria hapo, ahuhu nduguye Zainuddin Abdurrahman, kakae, sawa, au tunasema nduguye, maana ukisema kaka sawa, ndugu sawa, Zainuddin, Zainuddin aliwaambia watu waliohudhuria hapo, sawa, huyu bwana Abdurrahman, annahu, kwamba yeye huyu mdogo mtu au kaka mtu au nduguye, qaraa huwa, alisoma yeye huyu bwana wa sheikh na sheikh huyu mzee nani huyu Almuzi, sawa, anasema yeye na shekhe huyu, sawa, yani huyu ndugu yake Ahmad ibn Taymiyyah pamoja na shekhe huyu Almuzi, sawa, muda ule walipoingia pale kwenye mahabusu ile ambayo bwana mkubwa yule kafa kwenye ile sera alofungiwa, anasema toka aingie munzu dakhala, toka walipoingia hapo wawili hao, Anafanyaje? Wamesoma 80 khitmatan. Huo muda walokaa hapo, ina maana walikaa kweli kweli, yeye na huyu Shekhe Almuzi na huyu ndugu yake Ahmad ibn Taymiyyah, huo muda walipokaa sero hapo. Hilo sio swala la msikitini wala nyumbani. Huo muda wamekusanyika watu kwenye sero, anasema walizipiga yeye na huyu shekhe 80 khitma, walipiga khitima 80. Ina maana hapo sijui kama kila mmoja kapiga 40 au mwingine kamzidi mwenzake spidi kapiga, lakini walizipiga khitima 80 hapo hapo wanamhitimishia shekhe wao. Na kama walivyosema mabwana kule kwamba hii ndio tofauti inayokuwepo baina ya mazishi ya watu wa sunna na mazishi ya watu wa bidaa. Tofauti utakayoiona ni hiyo. Haya, mimi nasoma nilichokikuta kwenye vitabu hivi ambapo ni kwao wametunga kwa ajili ya kuzungumza mazishi ya shekhe wao. Haya, falamma shara washara, wakaingia sasa fil hadiyati wa 80, katika kuisoma hitima ya 81, fantahaya, wakaishia ila akhiri, mwisho wa sura ya Iktarabat. Walikuwa wanataka waikungute na ya 81, lakini walipofika mwisho wa sura ya Iktarabat, basi fashara inda dhalika sheikhani, wakaingia wakati huo mashehe wawili asalihani wema sana, sawa, ndo akawakatisha wa mabwana hii kazi, Abdullah ibn al-Muhib na Abdullah Zar'i Adh-Dharir, mashuhuri, mashehe wakubwa, halafu wana matatizo ya macho. Huyu bwana huyu Adh-Dharir, Dhariri ni mtu mwenye matatizo ya macho, yani haoni, ndo anaitwa Dharir. Insha Allah tuwe pamoja kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuafikisha na kutuwezesha. Usikose kipindi kinachofuatia. Insha Allah tuwe pamoja. Wassalamu alaikum.
Ya Bashiru bashirina ya Allah bil karamati wa ridhaka ya Allah, bil karamati wa ridhaka ya Allah.